Kutunga topiki yangu ya leo katika hizi dakika 15 na 20 tulizonazo, kuwa ibada kubwa hivi sasa ni kumlea aliyekulea. Hilo lijue. Kuna ibada za kufunga, kuna ibada za kuswali, kuna ibada za kutoa sadaka, kuna ibada za zakat, kuna ibada za kuwakirimu wageni, kuna ibada za kuwafanyia mazuri jirani zako, kuna ibada za kuwafanyia mazuri watoto wako, kuna ibada za kuwafanyia mazuri mke wako. Kisha sasa kuna ibada ya kuwatenda zema wazazi wako. Sasa katika maneno yangu nakwambia ibada kubwa ni kumlea aliyekulea. Hiyo ujue ndio ibada kubwa sana. Hakuna ibada inaoshinda hiyo, na hakuna ibada nzito thakili ya kuumisha kichwa kama ya kumlea aliyekulea. Kwa nini ninakwambia maneno haya? Nakwambia maneno haya kwanza kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia katika sura Turum ya kwamba Allahu alladhi khalaqakum min dhu'fin, ay min dhu'f. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba ametuumba sisi binadamu kutokana na udhaifu, unyonge. Tulikuwa ni wanyonge sisi, first stage ulikuwa ni sperms tu wewe, lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa ni manii, mimi na wewe. Yale manii yakatoka kutoka kwenye mti wa ugongo wa mwanamume ukaenda kwa mama yetu. Sasa tulikuwa ni dhaifu kwanza, kikaingia ile sperms ndani ya tumbo la mama, likaanza kufanya kazi. Sperms kama ile ikageuka ikawa ni damu, sperms kama ile ikageuka ikawa ni mfupa, sperms kama ile ikageuka ikawa ni nyama, ukawa ni wewe sasa umetoka. Ukitoka wewe nyumbani katika ile nyumba ya mamako na mama yetu, baada ya kutoka sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma ja'ala ba'da dhu'fin quwwatan, akakujalia sasa unatambaa. Kisha baada ya kutambaa sasa ukaanza kutembea. Kisha baada ya kutembea sasa kifua mbele ni mjeuri. Sasa ndio hapo Mwenyezi Mungu anakuambia sasa umefika stage ya quwwatan, una nguvu sasa. Wamtukana mamako, wamsukuma mamako, mwenye kumpiga mamako. Mwenyezi Mungu anakuambia kwanza ulikuwa ni mnyonge, ulikuwa ni kitu hakitajiki. Leo sasa wampiga mamako na mamako, mamako wamkemea, mamako hutaki kumuona, mamako hutaki kumsikiza tena. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia thumma ja'ala min ba'di dhu'fin quwwa, baada ya kuwa ile stage ya kuwa ni mdogo, wewe ni mnyonge, sasa umekuwa na nguvu, wabeba chuma, wambebea nani? Ukija kuangalia sana umembebea mamako na babako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha sema thumma ja'ala ba'da quwwatin dhu'fan wa shaybatan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kisha ukitoka stage hiyo ya kuwa sasa wewe ni barobaro, wajiona hakuna kama wewe, kisha Mwenyezi Mungu kwamba kuna stage 3 ambapo kwamba hiyo stage 3 sasa unakuja kuwa wewe tena ni mnyonge, kisha unazeeka. Ndio ile aya nyingine katika suratu Yasin Mwenyezi Mungu asema waman nu'ammirhu nunakishu fil khalqi afala yaqilun. Nyinyi hamutii akili binadamu, kila miaka ikienda mbele hujui kama unazidi kuwa mtoto mdogo wewe. Wewe ulianza kutambaa kule unakoenda miaka 70 na 80, kule si kuwa mkubwa tena, kule ni kuwa utotoni tena. Sasa ndio mimi nikakwambia ibada ngumu ni kumlea yule aliyekulea, yule ambaye kwamba ibada rahisi ni kumlea yule mwanao, ni rahisi sana kwa sababu bado ni mtoto, lakini akisha kuwa mzee ni mzee wako sasa, yule anakuwa ni mzee kisha ni mtoto. Wewe ukifika miaka 60 70 usijione ni mzee, ni mzee kisha ni mtoto. Dhufan wa shaibatan. Mwenyezi Mungu akwambia wewe umekuwa tena mnyonge, mwisho mzee kama yule atashika gongo, vile anavyokwenda mtoto anasari na utakwenda vile vile.
Huko mbele siku ambayo enda kuwa mkubwa ndio unakuzidi kuwa mtoto mdogo. Hizi ndio stage katika Qur'an Mwenyezi Mungu alizozipanga. Ndio kakwambia sasa, wewe mtoto, yule babako na mamako, ujue unalea mzee na mtoto. Lakini mtoto ni mtoto tu, unamlea, ukimpeleka skuli, ukimtilia biskuti kwisha, lakini baba ni yule yule, baba ni yule yule. Ukimpatia wali hautaki, na ni lazima mtafutie nyingine Mwenyezi Mungu, tena usimpe ufin, tena la tanharhuma baba. Kisha sasa hujui ufanye nini, maana yule mtoto angalau utamchapa, baba utamchapa vipi? Ibada ambayo kwamba ndio uijue sasa. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia unavumilia hivyo hivyo, ikiwa itaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unabaki hivyo hivyo, awe ni mtiriri babako, awe ni mtiriri mamako, awe wakuudhi mamako, lakini unazuia hivyo hivyo ikiwa itaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wewe pengine umeamua kwamba unataka kupigana vita na Mwenyezi Mungu, au endelea tu, mtukane baba, mtukane mamako. Sasa tuje kwenye ile hadithi niliyokutajia. Saidina Umar radhiallahu anhu, kulikuwa na mazishi, akenda akazika, wakati yeye ni amiri almu'minin. Baada ya mazishi, yule aliyefiliwa ambaye kwamba ni mmoja katika Waislamu amefiliwa na mamake. Baada ya Saidina Umar kumtaazia, alipompa pole, yule bwana akamuuliza, ya amiri almu'minin, nataka kukuuliza suala moja. Huyu bwana anamuuliza Saidina Umar swali, amwambia, anaulize una swali gani nataka kuniuliza? Akamwambia, mimi mamangu nimemlea, baada ya kumlea nikamwangalia, sikumnyima kitu chochote mamangu, na amefariki, yuko radhi na mimi, lakini katika ile birrul walidain, kuwafanyia ihsani wazazi wetu, wadhania kwamba nimetimiza 100%, 100%. Saidina Umar akamwambia, hukutimiza kabisa, hukufanya hata 1% ya kumfanyia mema mamako na babako. Yaani yule babako umemjengea nyumba, kisha babako kamnunulia mobile, kila siku ya Ijumaa mtilia credit, kisha kuna gari inakuja kumtukua. Saidina Umar kwamba usione umfanya jambo kubwa, hukufanya lolote. Na wewe sasa umeanza kujigamba, mama, si kila siku nakuletea pesa, nakuletea chakula baba wewe, mbona uko? Saidina Umar kwamba hujafanya lolote wewe na wala hutofanya lolote. Akamwambia, kwa nini hizi zote nilizozifanya? Akamwambia, wewe ukimlea mamako, yule mamako alipokuwa yakulea wewe na babako alipokuwa yakulea wewe, yuwakulea wewe ukuwe mkubwa, ile quwwatan. Baba anakulea kutoka dhufun kwenda quwwatan. Sasa wewe sasa umeinuka, ni babako na mamako ndio wamekulea wewe. Ukimlea babako unamlea afe. Baba hakulei kufa wewe, yuwakulea. Ndipo pale unapokubaba umwone mama masaa 24 hana raha, anamshika mtoto wake anaenda naye hospitali saa 8 za usiku, hakuna teksi, atatembea na miguu. Mama kama yule hasikii raha, mtoto analia, hajui ampe breastfeeding, ampe maziwa, hajui amfanye nini. Mtoto hawezi kujiexpress mwenyewe, hawezi kujieleza, kichwa cha muma. Mama ukamwona hana raha, ataka ukue. Wewe unaisomeshwa na mamako na babako, ataka ukue. Leo wamwangalia babako, umempa shilingi 500, waona ndio mfanya jambo kubwa na wamuua. Mpaka ujue unapomlea babako wamuua, humlea awe mkubwa tena, yuenda uzikani kule. Hatufanyi lolote katika tunaofanyia wazazi wetu, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia basi hizi ndogo tano tano, jaribu kumtry your best, do your best vile unavyoweza wewe mpaka utakapumzika radhiyatan mardhia. Hapo ndo tuko sinema yako imemalizika. Kisha kuna nyingine Mtume anakuelezea watakiwa umfanyie akiwa amefariki. Sasa sikize haya matatizo tulionayo. 90% ya shida tunazozipata ni kutokana na hii hadithi iliyopokewa na sahih, katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim iko, Imam Abi Daud ameipokea. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye kwamba anataka riziki yake iwe nyepesi, Riski yako iwe very soft, riski yako iwe yenye kunjufu. Manake utampata mtu ana duka, duka amejaza kila aina mali, lakini mteja haji. Haya, wewe uliona duka, wateja wamekuja, ukiulizwa wewe umfanya nini katika mwezi, mshahara ulionao hujui umeufanya nini. Hakuna baraka katika pato letu. Si kwamba kazi hakuna, kazi ziko. Si kwamba chakula hakuna, chakula unakula, lakini kile chakula unachokula ndio kinakutia maradhi. Ile mbio unazokwenda ndizo zinazokumaliza. Kwa sababu gani? Hakuna basat, basi ile simplest softness hakuna tena. Wewe unakwenda mbio usiku na mchana, lakini ukifika jioni ukiulizwa umfanya nini, huwezi ku explain into details, huwezi hata kusema mimi nimefanya nini, huwezi kujua umefanya nini. Haya, hao wazuri sana, wanjenga nyumba, wana mafactory, lakini hakuna wenye dhiki kama wao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha the simplest, njia rahisi, ikiwa wataka riski yako iwe nyepesi, riski nyepesi, sio riski ya kwenda mbio jasho la kutoka barabarani, simu sikio huku shika huku simu mbili mbili, la, riski yako inakuja slowly, lakini unaridhika nao. Riski nyepesi, lakini wewe mwenyewe unasikia raha. Riski kwa rahisi, riski kwa uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamwambia wayunsau lahu fi atharihi, na maisha yako yale umri uwe mzuri watakaye. Basi akamwambia falyasul rahima, muunge babako na mamako. Ile nafaka unaompa babako na kile chakula utakachompa babako ndio anaofanya maisha yako yawe mepesi. Makinyume yake, wewe matatizo yako ulionao ya maisha ni babako na mamako uliomfanyia. Ikiwa ni bahati mbaya babako na mamako amefariki, huna radhi, basi tafuta njia nyingine ambayo kwamba ni ile aliyosema Mtume, watakiwa ufanye nini? Na ikiwa wako nao, basi wewe tafuta la kufanya, ujue utafanya kitu gani kutokana na hizi hadithi. Lakini nishakwambia ndio moja katika ibada ngumu ya hivi sasa, kumlea aliyekulea, kwa sababu wamlea mzee kisha ni mtoto. Hayo mpaka yawe wazi kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza namna gani riski zetu zina matatizo, si lengine isipokuwa ni yule babako wewe hujamfurahisha, yule mamako yule ndio hujamfurahisha. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kushukuriwa atakomshukuru mamako, na kule kwenye kuabudu kisha kwamba mfanyie mzazi wako ihsan. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Musa alayhi salam, akamwambia man bara walidayhi wa akani katabtuhu bara wa man aka walidayhi wa barani katabtuhu akan. Siku ya Kiyama, swala umeswali vizuri, swadaka umetoa vizuri, zaka yako umetoa vizuri, hija umekwenda, lakini kiletwa file, rekodi ya kumfanyia mema babako na mamako, ikiwa ina matata, Mwenyezi Mungu anasema filnari, utakwenda motoni. Hataki swala yako, hataki sadaka yako, hataki chako chochote. Lazima uangalie mzazi unamfanyia nini. Na ikiwa wewe pengine swala yako ina dukuduku, ina matata, sadaka yako ina matata, hija yako ina matata, ibada zako zina matata, lakini ikiletwa rekodi ya babako na mamako classic 100%, basi Mwenyezi Mungu aseme yuko tayari akusamehe kule upande wake akuingize peponi. Lazima tuwe serious na wazazi wetu, na wazee nao lazima wajue kwamba Mtume asema yasiru wala tuasiru. Lazima mzazi awe mwepesi, ajipime kwamba hapa mimi namtia dhiki kama huyu mwanangu, ajue namna gani mimi nitajipanga. Si kwamba level Mtume sala sala ameelemea upande mmoja, la, na ule mzazi mwenyewe naye ajipime, ajue hapa sasa mimi natakiwa nifanye nini. Hatari moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia riski zetu ziko chini ya miguu ya wazazi wetu. Ikiwa sawa itaka lazima na mama ameikanyaga, wataka lazima kuivuta riski yako, basi utakwenda hivyo hivyo ila yaumil qiyama. Lakini the easiest way ni kumfurahisha yule mama, yule mama akutolee mwenyewe ile riski yako, kupatia each by each, one by one. Abdullah bin Abbas alipofiliwa na mamake, Alipokuwa alionekana yualia sana, akaulizwa kwa nini walia sana? Akasema mimi silii kwa kuwa nimemkosa mamangu, mimi nalia kwa sababu ile the easiest way, njia rahisi ya kwenda peponi ishaikosa. Yaani alikuwa anamtumia umamangu kuingia peponi, lakini sasa mamangu ashakufa, sasa ndio ngumu. Usingoje kwa kuwa ashaanza kuzikwa wewe ndio anza kulia, la, lia akiwa yuko hai. Yule ambaye kwamba ashatangulia sasa kuna njia zake ambazo kwamba yule aliyefiliwa atakiwa mfanye nini babake. Hayajamalizika. Kitu cha muhimu, ni lazima mwanamume au mwanamke ajue njia gani ambayo kwamba nitakuwa nayo katika maisha yangu iweze kuwa safi kwa babangu na mamangu. Kile kishawishi, matatizo yote yatakayokufanya wewe uwe mbali na babako na mamako, kaa kando. Na nimezungumza tena, si baba na mama, hata mlezi ambaye kwamba yule aliyokulea ndio aingia hapo ndani, hata yule guardian ambaye kwamba anakulea ndani yuko hapo ndani. Na moja katika matatizo makubwa ni mwanamume anapooa mwanamke, yule mwanamke ndio anayemfanya yule baba, yule mume asiende kwa wale wazazi. Mwanamke akiwa wewe mwanamume unaye mwanamke kama huyo, basi huyo mwanamke anakuingiza kwenye moto, kaa chonjo. Na wewe mwanamke ambaye kwamba wewe huhitaji radhi tena ya baba, wewe mwanamke wahitaji radhi ya mume, lakini mume jua wahitaji radhi ya baba, hata ukaoa wake wanne, lakini baba na mama ndio wanakuwa first priority. Wewe mwanamke ukisha kuolewa, radhi zote anazo yule mama, yule mume wako. Sasa yule mume akisema kaa chini, unakaa chini. Baba akileta oda yake, mama mwanamke hafai kusikia oda ya baba wala ya mama, anasikiza mume wake amesema nini. Lakini suala kubwa linakuja ni wewe mwanamume. Mwanamke akishakukushika kidevu, sitaki babako akuja hapa, I miss you, baba akija hapa sijui kufanya nini. Ukishakupikiwa pikiwa vibakuli vya podini na kastadi pale, unamshikia simu, baba sitaki tena uje nyumbani, anakutia motoni huyo, si mahaba hayo. Lazima uwe chonjo. Wenyewe wasema lazima uwe ngangare na mke wako kwa babako na mamako. Akiwa yomtaka babako akae, hamtaki mamako aende zake. Wanawake wanne. Kwa nini akusumbue mke wako? Kwa nini akuletee tabu? Wewe unaikosa pepo naye bado mwanaume unajiona uko mahali kwenye sofa set, unaona la kuna kazi. Yule mwanamke si kitu mbele ya baba na mama. Lazima unamuonesha rules na mapema, wanitaka mimi ni baba, wanitaka mimi ni mamangu. Akitaka atakaa, hataki kuna mwingine atakuja, best of all, utapata mke mwingine. Haya ni sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mmoja katika philosophy ya Kiislamu asema, yule mwanamume unapomkejeli mke yule mamako, basi lazima utapata mke hatokulaza usiku na mchana. Na pengine ukisema huoi, basi utapata.